Wewe kuwa mvumilivu bana, wewe nyumbani tunafika.
Bwana, mimi nimechoka.
Umechoka nini sasa?
Muda wote tu hatufiki.
Hatufiki nini?
Toka huko kote huko mpaka hapo unanitembeza tu, mimi nishachoka bwana.
Sasa unachoka nini na wewe unachoka mapema hivi?
Kutoka kote huko mimi nimetembea mpaka kufika hapa, mimi nimeshachoka mwenzako.
Ah, wewe umechoka wapi? Wewe si uvumilie tu tufike. Wewe nishakwambia sababu kinachokuchosha hii njia magari hayapiti. Kama njia ilikuwa inapita tulikuwa tushafika muda mrefu. Na ndio basi je na usafiri wangu. Ila kama serikali ingeweka lami huku napita na magari yangu. Sasa hivi biashara isha. Nini mbona nifyonza? Mbona nifyonza? So kwa nikosa kutumia miguu tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Mungu ametubariki.
Kwa hiyo hapa tumefika au bado?
Bado, yani bado ni safari inaendelea wewe. Ongoza njia basi, unaona mimi nikikaa mbele unapoona ni mbali. Ongoza wewe, nitakwenda kwambia kata kulia, kata kushoto, kata hivyo hivyo mpaka tufike.
Sasa mimi nakujua huko.
Wewe tukifika kwangu tutapajua, tutapaona, sio mbali.
Kwa hiyo
Tumia nyenzo zilizopewa na Mungu. Tuanze tuongoze.
niongoze.
Ongoza njia. Eh, mwenda huko. Eh, tunajua nyumbani kwangu ni hapa. Sio hapa bwana, umepafananisha. Wewe tuende kipana nyumbani kwangu utapajua. Acha hata niongoze mwenyewe. Ah, nini wewe tumia nyenzo alizokupa Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanazitamani hizo nyenzo wanazicheza chezea. Wewe mtu gani ushapata mwanaume anakupenda unakuwa na nyonge. Wewe si ulikuwa sasa tufike nyumbani. Oh, hutafika na hivyo. Nakwambia relax. Oh, tunafika lini? Tunafika saa ngapi na hivyo. Haya yawe yamefika, eti yamefika. Yamekuwa, tumefika nyumbani. Uwanja wa kujidai. Utawala ni wako hapo, unaweza kufanya chochote unachojisikia. Chochote tumia unachokitaka. Yes, kwa hiyo unaona unaangalia kwa furaha, unatabasamu. Unahisi nyumba kati ya hii na hii ni ipi? Bahatisha mwenyewe. Hivi nyumba yenyewe ushajua ni ipi kwanza?
Hii hapa.
Sio hii.
Eh, kwani
Surprise. Mwamba huyu hapa. Hekalu letu ni hili hapa. Huu ndio tukao uwanja wako wa kujidai. Kuwa na amani.
wewe, ngoja kwanza. Hii ndio nyumba ambayo unaishi?
Yeye, yani nyumba yetu sio mimi peke yangu, nyumba yetu sote.
Ah, ndio nyumba unayokaa.
Yaani kiaje?
Yaani hii ndio nyumba ambayo unaamka asubuhi na usiku unaingia kulala.
Eh, na tutakuwa tunaishi hapa wote kwa pamoja.
Wewe si umeniambia kwako kuna swimming wewe? Ndio nitaswim wapi pale?
Ah, swim kuoga. Kuoga haina shida, mimi nimeshaandaa mikakati. Kuna kimto hapo nyuma hivi. Watu wapitagi jioni, nitakuwa nakupeleka unaoga, ukimaliza unarudi nyumbani unapaka mgando, unabadili nguo, unavaa kama ni kibode na nini, maisha yanaendelea.
Hivi hii nyumba ndio nitaleta mimi marafiki zangu na wazazi wangu hapa.
Eh, eti kutambulisha marafiki. Kumbe umetarget kuleta la marafiki tena hapa. Tu yasi. Sikia. Kwa hiyo umetarget kuleta na marafiki. Alafu mwana anipandisha na kunishusha. Sikia sasa na wewe hapo, eti ajua ni kweli wote niwi mimi niishi kwenye nyumba hivi. Wote niwi sio nyumba yangu hii bana. Hii nyumba wamenipa mafundi kwa muda. Nitakuwa naishi kwa muda. Mimi kuna gorofa yangu kwa nyumba yangu kuna jengo huko. Wako site wako busy wanaendelea na mijengo manini ma fence kila kitu. Hii wamenipa tu kwa muda mafundi kwa nyumba naishi mafundi wakasema bana Ndaro niko naishi kwa muda, mimi tunajenga jenga nyumba yako itakapokamilika utahamia. Kwa hiyo sitaendelea kuishi hapa. Nyumba yangu ikikamilika kule tutahamia tu. Eti mimi niishi humu. We niishi humu ukipita pepo mkali, wewe uogopi humu. Mimi napaogopa. Sasa hebu njoo kwanza pumzike hapa leo. Ni hizo ni hasira za kuchoka kutembea. Hebu kaa kwanza hapo pumue. Kwa unakuwa na wasiwasi. Utaamua mwenyewe kama unakaa hapa, kama unakaa hapa. Hakuna mtu wa kuuliza, yani tumia chochote unachokitaka. Ehe. Unatumia maji gani ya moto au baridi?
Mbona kuchafu?
Chafu wapi? Vimbunga tu hivi vinapepesha machafu. Tunapafagiaga lakini hamna shida. Wewe kuhusu uchafu usiwaze. Kubwa ndani ni pasafi. Mhm. Mbona kama na kagubu fulani hivi ndoa itafanikiwa kweli? Nitakuja nikuoa, nimechoka sana. Ehe, unatumia maji gani?
Sitaki maji.
Unataka nini?
Desperado.
Desperado? Desperado. Inauzwa shilingi ngapi?
Nenda dukani. Alafu cha pili nina njaa, mimi nataka baga.
Baga. Desperado baga. Lakini mbona nyie mnakuwa mnapenda kula mavitu ambayo yanaweza kuletea athari mafuta mwilini? Kuna vyakula vya asili. Sasa wanadamu ndio maana tuishi maisha marefu kama watu wa zamani. Kina Ibrahim, kina Isaka. Walikuwa na dumu milele na milele kwa sababu wanakula vyakula vya asili. Mfano kama ukizunguka hivi nyuma kuna matembele melima hapo, mboga mboga, machinese, mavitu asili. Inaongeza damu.
Mbele.
Eh? Yeye ndio maana muishi milele na milele. Wewe unahisi mimi kwa nini mimi niko strong?
Vyakula vya asili hivi. Maplado mara manini. Ah, utakuja. Ndio leo tu.
Si joto. Kuna joto hapa.
Ah, joto. Joto. Hii yote nje haitoshi. Mbona ipanda dimiti ya kuleta hela? Oh, joto.
Kuna joto bana, nahisi joto.
Ah, ngoja kuchekia hapa kidogo hata mambo ya feni. Ah. Umeme nao amekata. Nini mama amekata, hutaki nikupepea? Mbona unakuwa na gubu unasema sikia joto. Umeme amekata, sasa mimi nifanyeje? Si utulie au?
Haya sasa. Nikwambia mimi napajua. Hawa hapa. Mwanao huyu hapa.
Ujambo.
Baba.
Wewe tangu lini umeanza kuwa na majini mpaka uanze kuja kwa waganga?
Sio kwa mganga hapa baba.
Ni kwa nani? Habari, kilinge kizima.
Bro. Nani mganga?
Blo, eh? Yaani blo. Kwanza hapa ni wapi?
Wewe, huyu nani?
Baba.
Nani?
Babangu.
Ah, bamkwe.
Baba nani?
Bamkwe.
Bamko wa nani? Eh?
Baba, unaona mwanao. Angalia watu wanaotembea nao.
Ulikosa nini kwangu mpaka uje hapa kwenye hii nyumba ya Kilinge? Eh? Hauli.
Nakula.
Ila
Ame.
wewe kwanza wewe na unataka niongee na wewe mwanaume. Imekuwaje kuwaje hapa ukamleta mwanangu? Ana majini, ana mashetani gani mpaka umlete hapa kwa kilinge?
Ah, mimi nishaongea naye yote, nishamwambia kabisa hii nyumba sio kama mimi ndio nyumba yangu. Mimi sio kwamba naishi humu.
Eh.
Hapa ni wamenipa hifadhi kwa muda. Kuna nyumba tunazijenga huko.
Baba yeye kaniambia ndo anaishi hapa.
Ah.
Kwenye mvua unalala wapi?
Ndani.
Unalala ndani kwenye mvua?
Ah, wewe tatizo ukiona eti unaweza eti ndio mimi naishigi hapa. Mimi sio kama naishi hapa. Mimi gorofa yangu nyumba yangu haijakamilika. Itakapokamilika naondoka pale nipo kwa muda nyumba ya mafundi. Unasikia shemeji? Yaani sio kama mimi naishi hapa. Watu nishamueleza yote. Bwana nicheka.
Hebu subiri, mwanangu akipata mimba sana kala kanyumba kote hapa.
Eh?
Sana kala kwa sababu ya udongo na kala kanyumba kote akipata mimba.
Alipata mimba anakula nyumba.
Atafanyaje?
Acha dharau basi. Kwa hiyo hii ni Pemba.
Unahisi nini sasa hapa?
Sikia mwaya shemeji. Yaani wewe afu wewe nishakuona ni last wewe. Yaani hapa lengo la kujenga huko. Huko nyuma nimezungukwa na miti miti kibao migomba minini afu najua nyie malasta vitu vyenu unaweza kupata kule mambo ya.
Mwanangu anavuta bangi. Yaani umeamua kumchukua dada yake kaka anavuta bangi sasa.
Unasikia baba mkwe?
Nani baba mkwe wako? Ndakulamba kofi wewe. Wewe kwanza mlikutana wapi? Gizani? Mlikutana kutanaje?
Mwambie kama ulikutanishwa na Mungu. Mungu alipangalo Mungu mwanadamu hawezi kulipangua.
Baba, tuondoke.
Nilikwambia huu ngozi wa kichawi.
Ama nilikuwa nampepelea mama amekaa ndani.
Ame.
Mwambie acha anaweza kasema.
Hebu njoo mwanangu, njoo sana hapa, njoo, njoo. Njoo.
Sikia, yani mimi kwa sikia, hebu niongee mimi niwahakikishie hapa. Hapa sio kama mimi ndio nyumbani kwangu. Mimi nyumba yangu iko kwenye ujenzi. Hii vitu ambavyo ni vya muda. Hii nyumba nimepewa tu kwa muda. Mjengo wangu mimi nakamilika. Hii ni nyumba nilipewa kama kwa fundi. Kama ukipeka tu kwa fundi, unakiacha na kupa ndala ya kuvaa kwa muda. Ndio mimi hii ni kama ndala. Niliacha nyumba yangu inaendelea na ujenzi, wakanipa akiba ya kuja kuhifadhi. Mimi ningekuwa naishi hapa singenikuta na familia na watoto na mke. Mimi hapa nyumbani naishi peke yangu. Hii ni ishara ya kwamba hii sio sehemu ya makazi yangu mimi. Ni sehemu nakuja tu kulala. Kuna siku hata sishindi hapa. Nakuja na
Baba, baba.
Marhaba.
Nishakupikia uji unapoa.
Ah, wewe ni nani?
Mimi mwanangu.
Mwanangu? Jina nani?
Yes.
Ka Eska.
Mafundi alivyokupa nyumba akupa na mtoto. Njoo. Ujambo. Za siku huyu nani? Babako eh? Wewe unakaa hapa muda gani? Muda mrefu?
La kwanza nimeanzia hapa.
Kwa sasa hivi uko la ngapi?
La nne.
Uko la nne, kwa miaka 4.
Afu wewe mdomo wewe.
Usimpokee mtoto, mtoto afokewe mshenzi nini? Mamako yuko wapi?
Mama baba jana kamfukuza, amesema leo analeta mama mwingine.
Aita mama mpya. Haina shida, sogea, mama mpya yupo na ataondoka eti. Haya. Sasa mama mpya ndio huyu naondoka naye na utamuona ninavyoondoka naye, sawa?
Baba, unanikataa leo.
Mwanangu.
Sikia. Sikia. Sikia shemeji. Karibuni kitu kwanza.
Karibuni kiti ya wapi?
Mambo ya watoto haya.
Sasa tuondoke, tuondoke.
Sikia mambo ya watoto.
Usimshike mwanangu wewe. Sasa
Baba, twende.
Ah, anipe vitu vyangu nilivyompa.
Baba.
Omba Mungu.
Ah, basi anipe vitu vyangu, basi anipe vitu vyangu vyote nilivyompa.
Vitu gani? Una vitu vya
Vitu vyote nilivyompa arudishie. Wewe nilikupa simu yangu.
Simu gani?
Ye, wacheza pabaya. Nini? Nini?
Wewe, tulia.
Nini?
Tulia. Una vitu vya kumpa.
Eh, ye.